Imekuwa vifijo na nderemo katika eneo la Siakago, kaunti ya Embu, baada ya kijana wa miaka 15 aliyekatwa uume wake na kisha kufanyiwa oparesheni ya kufana aliporejea nyumbani.
Licha ya furaha kufuatia kufaulu kwa oparesheni yake, wakazi sasa wanataka usalama kuimarishwa baada ya kisa hicho cha kutisha.
Noel Munguti ana mengi zaidi.
Kijiji cha Siakago, kaunti ya Embu, jamaa, marafiki na majirani wa boma hili wanatukaribisha kwa vifijo na nderemo, huku mgeni wa heshima akiwa mvulana wa miaka 15 aliyekatwa sehemu yake ya siri na wahalifu waliomkuta na nduguye nyumbani. Mamake mvulana huyo anaeleza yaliyojiri baada ya kuacha wanawe nyumbani na kumpelekea baba yao chakula cha mchana katika duka analohudumu.
Akasema wale watu walimkatakata, tukaenda wakakamatwa, wakapelekwa koti na kesi ikaambiwa ni mwezi wa 8. Hii kesi naona iendi vile kulikuwa, juu hata hao watu tungejulishwa wametoka hivi na hivi, lakini hakuna kitu tulijua, tuliona tu akiwa ametoka.
Baada ya kupokea simu ya kuogofya kutoka kwa mwanao wa pili, aliwasili nyumbani na kupata kipande kimoja cha sehemu yake ya siri kimewekwa kwenye meza huku damu ikitiririka. Juhudi za kunusuru maisha ya mwanawe zikaanza kwa kumkimbiza kwenye hospitali ya Embu Level 5, kisha madaktari wakamshauri kumpeleka mwanawe katika hospitali kuu ya Kenyatta ambako alilazwa kwa muda wa miezi miwili, huku wataalam wa upasuaji wakiendelea kumhudumia na kuunganisha sehemu yake ya siri.
Naomba serikali ifuatilie kesi ile mtu aliweza kufanya hii kitu achukuliwe hatua as per law of Kenya.
Uchochole wa familia hii unawalazimu kuomba msaada kutoka kwa wahisani, kwani wamegharamika sihaba katika matibabu ya mwanawe. Sasa wanaomba msaada wanaokuendelea na masomo yao. Inakisiwa kuwa huenda hii ndiyo operesheni ya kipekee ya njia hii kufaulu nchini Kenya, lakini familia hii inaishi kwa uoga, kwani waliotekeleza kisa hiki wameachiliwa kwa dhamana na wanahofia huenda wakarudi na kuwadhuru zaidi. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.